Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa.
Habari kubwa ya kimichezo tunayopenda kukusogezea karibu yako ni kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa, huku wenyeji wa mchezo huo wakiwa Dar Young African wakiwakaribisha wageni wao wanaofahamika kwa jina la TP Mazembe, kunguru weusi hawa kutokea kule Lubumbashi. Na mechi itachezwa tarehe 4 Jumamosi ya wiki ya kwanza kabisa ya mwezi Januari mwaka 2025. Kuelekea mchezo huo, aliyekuwa afisa habari wa klabu ya Dar Young African ameweza kufunguka maneno yafuatayo kuhusiana na mashabiki wanavyopaswa kuuendea mchezo huo, akiandika hivi katika mitandao yake ya kijamii kuelekea mchezo huo utakaopigwa tarehe 4 Yanga dhidi ya TP Mazembe. Ameandika hivi katika mitandao yake ya kijamii: hivi mwananchi, ushakata tiketi yako ya mechi ya Jumamosi? Unajua tumebakiza siku mbili tu kabla ya mchezo wetu na Mazembe? Unajua wachezaji wetu wanategemea sapoti yetu ili kurahisisha kazi Jumamosi? Tusikubali aibu ya kukosa mashabiki wasiopungua 50,000 kwa Mkapa. Tunahitaji umma wa watu ili kuwachakaza wa Kongo kwa Mkapa. Na wakati mwingine tena aliweza kuandika hivi: tunahitaji hii furaha na kicheko Jumamosi. Utamchekea nani kama hatujajaza uwanja? Akizungumza ikiwa wachezaji watafunga magoli wakiwafunga Mazembe na mashabiki hawapo, watacheka na nani uwanjani kama washabiki hawatakuwepo? Huku akiendelea kwa kusema, wanayanga, hili ni letu na lazima tuoneshe ukubwa wetu kwa kununua tiketi zaidi ya 50,000 kisha tukauazime Benjamin William Mkapa Stadium. We can, kwa maana ya kwamba tunaweza kufikisha mashabiki zaidi ya 50,000. Na akimaliza kwa kusema hivi, yes we can, ndiyo tunaweza 50,000. Tukifanikiwa hii namba ya mashabiki Jumamosi, Mazembe hachomoki na pointi 3 tunabeba mapema. Kila mmoja amuhimize mwenzie kununua tiketi yake, na itoshe kusema nyota tunayemtegemea kwa Mkapa wikendi hii ni mashabiki. Yeye ndiyo star wetu na ushindi upo mikononi mwake. Hicho ndicho ambacho ameweza kuandika ndugu Haji Sunday Manara kuelekea mchezo wa Jumamosi, akizungumza ya kwamba ikiwa mashabiki zaidi ya 50,000 watajitokeza katika dimba la Benjamin William Mkapa, ni uhakika ataibuka na ushindi katika mechi dhidi ya TP Mazembe. Na anasema nyota wa mchezo huo ni shabiki ambaye atakuwa amejitokeza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini akiongeza kusema kwamba ikiwa mashabiki hawatoweza kufikia idadi hiyo zaidi ya 50,000, huenda Yanga isipate matokeo mazuri katika dimba la Benjamin William Mkapa. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako kwa kauli hii kwa afisa habari wa klabu ya Yanga ndugu Haji Sunday Manara kuelekea mechi ya Jumamosi kati ya Yanga dhidi ya TP Mazembe? Unaiona Yanga ikiibuka na ushindi? Shuka hapo na kutoa unatoa maoni yako kuhusiana na mtazamo wa ndugu Haji Sunday Manara, na mimi nitakuja kuipitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.